Karibuni Mkulima Smart jamani, kama unavyojua utaratibu wetu hujabadilika, utaratibu wetu ni ule ule. Sisi kama Mkulima Smart tunapatikana kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia Instagram, YouTube, TikTok. Ukisearch Mkulima Smart basi utatupata. Utakutana namba zilizopo chini ya runinga yako ama kitu chochote unachokitumia kupitia labda huo mtandao unaotupata, utatupigia simu. Mwisho wa siku tutakusikiliza shida yako, na kama kuja shambani kukupa ushauri ama kukujengea keji kama hii tutakuja. Utaratibu wetu ni kwamba haujabadilika sana. Tunakuja shambani kwako mteja wetu. Unachofanya kama ni uko nje ya mkoa wa Dodoma, utatuma nauli ya mafundi ambao fundi mmoja na msaidizi, na maana utatuma nauli ya watu wawili, watakuja shambani kwako kuja kutengenezea keji yako. Watakapofika hapo basi wataenda duka lolote ambalo wewe unalifahamu la kwenda kununua material yetu. Kama unavyojua material yetu ni aina ya chuma ambayo siku ya pipe, wire mesh na hizi flat bar na vitu vingine. Ukishamaliza hapo sasa mtaenda site ambayo tayari mafundi labda walishakuja kuiangalia na kaona inafaa kubeba kuku wangapi shambani kwako. Basi mafundi watakwambia kama ni kuku 500 ama 1000, utanunua material ya kuku idadi hiyo mafundi aliyokuambia. Na baada ya hapo sasa mafundi watapiga kambi shambani kwako mpaka watakapomaliza kazi yako, ndipo watakapoondoka kwenda sehemu nyingine. Hayo yote tumefanya Mkulima Smart kwa lengo la kwamba tuondoe usumbufu kati ya mteja na sisi kampuni ya Mkulima Smart. Tumeona kwamba mafundi wanapiga kambi shambani kwa mteja ili wanapomaliza kazi ndipo anapohama, ambayo hiyo imetuletea faida kubwa na kuondoa manunguniko mengi kwa wateja wetu. Kitu kingine ambacho napenda na washauri wateja wetu kwamba pale mafundi wanapokutembelea shambani kwako au wanapokuja kuanza kufanya kazi yako, kuna vitu baadhi ambavyo tulishatoa taarifa kwamba kampuni ndio inayohusika kuwauzia wateja ili kuweka uimara wa kazi yetu ama ubora katika mifumo yetu ya maji, kuanzia nipples, connector na stop cock na kapeti ambayo unaiona hii ya kuweza kuteremsha yai ama kuku kukanyagia wasiweze kuumia. Kwa hiyo wateja wengi wamekuwa na kasumba ya kununua material sehemu zingine ambazo wanakuta wanarubunika, wanauziwa material feki na mwisho wa siku hayadumu muda mrefu, ndani ya miezi mitatu ama miwili material tayari kama ni kapeti ishachanika ama kama ni nipo tayari zishaharibika zote, hazitoi maji. Kwa hiyo wamekuwa wakitupigia simu mara kwa mara, lakini sasa mteja ukishakuwa umekiuka yale mambo ambayo tulikwambia labda ununue vifaa kwetu tuweze kuweka ubora ndani ya keji yako, ukakiuka kwenda kununua sehemu nyingine, na maana hilo tatizo sisi hatutahusika nalo kwa sababu tutakuwa tuko nje ya tatizo lako. Kwa hiyo unaponunua material ofisini kwa Mkulima Smart unapata faida zaidi ya mbili. Faida ya kwanza, utawekewa material yaliyo bora, na faida ya pili, inapotokea changamoto aina yoyote kuhusu mfumo wa maji, basi kampuni itawajibika kuja kulisolve hilo tatizo lililotokea shambani kwako. Kwa hiyo usisite kuogopa labda gharama kwamba Mkulima Smart anauza material gharama kubwa. Hicho kitu usiangalie, kwa sababu shilingi 500 inaweza kusababishia hasara labda shilingi 50,000 ama milioni 1. Kwa hiyo cha msingi ni heri ukaomba upunguziwe, kama kuna uwezekano kupunguziwa utapunguziwa, na kama mna uwezekano basi utaambia bwana, hapa hebu jitahidi ununue ili kuweka ubora kazini kwako. Kwa sababu unaweza kukwepa kitu shilingi 500, leo hii nipo zikakuharibikia zote, utaenda kununua kama ulinunua shilingi 1500, utaenda kununua tena 1500 kwa idadi ile ile ulizoweka mwanzo. Kwa hiyo utajikuta kwamba ushaenda mara mbili ama mara tatu ambayo kampuni ya Mkulima Smart ilikuwa inahitaji kuuzie nipo. Kwa hiyo cha msingi jamani, tuwe waaminifu ili uweze kuweka mradi ulio bora, usiweke kwa kubahatisha, kwa sababu hizi tayari uwekezaji mkubwa ushaweka, alafu unakuja kufeli kwenye kitu kidogo sana. Mwisho wa siku utajiona kwamba ulichokiwekeza sasa hakina maana, kwa sababu utakuwa muda ule ambao labda ulitamani ufanye kitu kilichokuwa bora kiweze kudumu kwa muda mrefu, na muda ambao ulikuwa sasa na pesa mkononi, lakini kinakuja kukuharibikia muda ambao sasa huna pesa ya kuweza kulipia hicho kitu. Kwa hiyo ina maana ile leakage utaliweka hapo litaonekana kama ni mzigo kwako, na mwisho wa siku ukabaki kulalamika ama kulaumu mafundi ama kampuni ya Mkulima Smart. Kwa hiyo cha msingi tunapokuja mafundi shambani kwako, usisite kutusikiliza na kutupa umoja, ushirikiano, ili tuweze kutengeneza kitu kilicho bora, tuweze kusonga mbele. Hatutamani mkulima wetu labda uweze kuzoofika kupitia sisi Mkulima Smart. Lengo letu sisi ni kukunyanyua wewe na wewe utunyanyue sisi. Kwa hiyo tunaishi kwa kutegemeana, kwa sababu sisi sote tunahitaji tusonge mbele. Kama unavyojua mwaka 2025 mwaka wa mafanikio, wewe na sisi tunahitaji mwakani tuwe tuko mbele tofauti na hapa tulipo leo. Karibu Mkulima Smart tuweze kukuhudumia.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.